Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Lile jina lenu gumu kidogo lile, Mlangano sijui nasemaje eti Nyamilangano. Ahate. Ndugu zangu wana wa nchi, wana wa Nyamilangano, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba ametupa kibali cha kuzungumza japo kwa muda kidogo. Nafurahi nimewakuta na nyuso za furaha. Nikiangalia kushoto kwangu na waona watoto wengi, malaika za Mungu hawa, na kila unavyokuta watoto wengi, jua mama zao na baba zao hawana uvivu. Kwa hiyo hongera sana ndugu zangu za Ushetu, mko sawasawa, manake majibu yanaonekana. Peoples. Ndugu zangu, nitazungumza kwa kifupi sana kwa sababu bado tuna mikutano mingi kwa siku ya leo. Tulianza ziara yetu kama ambavyo wamezungumza viongozi walionitangulia, na leo tuko mkoa wa saba na tutamaliza mikoa na kata zote za nchi yetu. Ndugu zangu wa Ushetu, wakati tuko katikati ya ziara, na naomba tuelewane hapo kwamba tumekuja kwenye ziara hii baada ya miaka 6-7 ya taifa letu kupita katika tulichokiita bonde la uvuli wa mauti, kwamba kwa miaka 7 mikutano ya hadhara ilizuiwa, haki ya wananchi kuonana na kuzungumza matatizo yao ikapotezwa, watu wakafungwa, watu wakauawa, watu wakateswa, watu wakapigwa risasi na hata wengine wakauawa kabisa kabisa. Mheshimiwa K2, hebu thibiti aliyo tafadhali. Nachokisema ni kwamba miaka 7 tuliyopita katika bonde la uvuli wa mauti, tulishuhudia mateso makubwa kwa nchi yetu. Tulishuhudia Watanzania wenzetu wakipoteza maisha. Tulishuhudia mikutano ya hadhara ikikatazwa. Alimradi tulishuhudia matatizo mengi ya ujenzi wa demokrasia katika nchi yetu. Kwa ajili ya yote hayo, ndugu zangu wa Ushetu, tuliporuhusu mikutano ya hadhara ianze tena, Chadema tukaamua tutatembea nchi nzima tukionana na Watanzania kuzungumza kwa kina ni nini kimetokea na tuchukue hatua gani ili tuweze kudhibiti hali ya demokrasia, haki na uhuru wa watu katika nchi yetu. Tumezungumza maeneo mengi, tumepita na kusikiliza kero za wananchi. Tumetambua kwamba umasikini wa nchi yetu hauko Ushetu pekee, bali umasikini wa nchi yetu uko katika nchi nzima, bara na visiwani. Ndugu zangu wananchi wa Ushetu, katika siasa za vyama vingi leo Tanzania vimebaki vyama viwili vikubwa vya siasa, Chama cha Mapinduzi na chama cha Chadema upande wa vyama vya upinzani. Kwa hiyo unaweza ukasema safari na mbio za siasa katika nchi yetu leo ni ama uchague kuwa ndani ya Chama cha Mapinduzi ama uamue kuwa ndani ya Chadema, kwa sababu siasa ya nchi yetu leo imebaki ni mbio za farasi wawili. Tunachowaomba, tumekuwa na Chama cha Mapinduzi kuanzia tangu tumepata uhuru wa nchi yetu zaidi ya miaka 60 iliyopita, na CCM ilipoingia madarakani wakati huo ikiitwa TANU, ilitoa ahadi kwa Watanzania kwamba tunatafuta uhuru wa nchi yetu ili tukapige vita umasikini, ujinga na maradhi. Miaka 60 chini ya CCM, naomba kuwauliza watu wa Ushetu, je, umasikini wetu umekwisha, umeongezeka?
Umekwisha, umeongezeka? Maradhi yetu yameongezeka, yamekwisha? Ujinga wetu na elimu yetu umeporomoka, umepaa? Ndugu zangu, hayo ndio maswali ya msingi ya kujiuliza Watanzania wote. Tumeshuhudia mambo mengi mabaya ndani ya nchi yetu kwa miaka 6, 7 iliyopita. Sasa tumefungua tena milango ya vyama vingi kufanya kazi, na tunasema ni lazima tuhakikishe tunaondoa Chama cha Mapinduzi ili tukaondoe msiba wa umasikini katika nchi yetu. Chama chetu cha Chadema leo kini chama kimeimarika nchi nzima, kiko mikoa yote, majimbo yote, kata zote, vijiji vyote na hata vitongoji na mitaa yote. Chadema leo ndio sauti ya Watanzania iliyobakia, ndio chama pekee kinachoweza kusimama kutetea na kupigania haki za wananchi wake. Chadema pekee ndio chama kilichodhihirisha kwa vitendo kwamba kina uwezo wa kuwatembelea na kuwafikia Watanzania bila woga. Wakati wa mwenda zake alisema ataua vyama vya upinzani, Bwana Magufuli. Nikamwambia ndugu yangu, rafiki yangu, Mheshimiwa Rais wangu Magufuli, huwezi ukaiua Chadema kwa sababu Chadema iko kwenye roho za Watanzania. Na baada ya muda Mungu amedhihirisha kwamba kweli Chadema iko kwenye mioyo ya Watanzania. Nilimwambia Magufuli, unaweza ukamuua Mbowe, hutaiua Chadema, na ukimuua Mbowe mmoja watazaliwa Mbowe wengine 1000. Unaweza ukampiga Tundu Lissu mmoja risasi, watazaliwa Tundu Lissu 500. Utamuua Mashaka mmoja wa kule Busanda, watazaliwa Mashaka wengine 2000. Hakika kiu ya mageuzi ni kazi ya Mungu na ni mpango wa Mungu. Alishindwa kuua Chadema, Mungu akamwambia njoo nikupumzishe, parapanda zikalia. Maisha yanaendelea, lazima upya tuijenge demokrasia ya nchi yetu. Sawa sawa, ndugu zangu, nchi yetu ina matatizo mengi. Chama cha Mapinduzi kina historia wakati wa Nyerere kikiwa ni chama cha kuwatetea wananchi maskini. Chama cha Mapinduzi cha leo ni chama cha kuuza rasilimali za nchi yetu. Wameuza madini. Mkoa wa Shinyanga ni mkoa wenye utajiri mkubwa wa madini ya almasi. Nchi nzima almasi inapatikana Shinyanga peke yake. Katika nchi za Afrika Mashariki, Kenya, Burundi, Rwanda, Uganda na Tanzania, mkoa pekee katika eneo lote ambako kuna almasi ni Shinyanga. Lakini almasi ya Shinyanga imechimbwa tangu tunapata uhuru mpaka leo, almasi ya Shinyanga haijaondoa umasikini kwa Msukuma wa Shinyanga. Uongo kweli? Shinyanga kumejaa dhahabu. Nimetoka Geita kumejaa dhahabu. Nitakwenda Simiyu kuna dhahabu, nitakwenda Mara kuna dhahabu. Ukanda wote wa Ziwa Mungu amewapa neema, kuna dhahabu kila mahali. Dhahabu imekuwa ni laana kwa wananchi wetu badala ya kuwa neema kwa watoto wetu hawa. Yote ni kwa sababu tuna chama ambacho kimeshindwa kusimamia rasilimali ambazo Mungu alizitoa kama zawadi kwa Wasukuma, kwa wananchi wa nchi yetu. Kwa hiyo nawaomba ndugu zangu wa Ushetu, bila kujali asili yenu, hata kama mlikuwa Chama cha Mapinduzi, kaeni mfikirie upya kama kuna sababu ya kuendelea kufunga ndoa na Chama cha Mapinduzi. Hata kama wewe ni askari, tafakari ndani ya roho yako maisha yako unayoishi. Kama hakuna maji hapa, watu wote wa CCM, wa Chadema, askari, walimu, wote hakuna maji. Uongo kweli?